Seketaya, Ramayandaya, Rapasaka, Robo Sukutaya. Hiyo damu ya Yesu iende kila eneo, iende kila kona, iende kila mahali, iende kila kona. Damu ya Yesu ipite, ikavue mavazi waliokuvalisha ya ukahaba, ya kudharauliwa, ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya mafarakano iliyokaa kwenye ukoo upande wa wakwe, iliyokaa kwenye ukoo upande wa wakwe. Peleka, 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 peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Omba mtumishi, omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya ndoa, omba kwa ajili ya uzao, omba kwa ajili ya watoto, omba, omba, omba. Hata unayetufuatilia maombi haya, endelea kuomba. Mwambie najitenga na laana za ukoo, upande wa baba, upande wa wakwe, upande wa wakwe, upande wa mashemeji, ile laana na kuachika ya kudharauliwa. Wako wengine ambao Mungu alituandalia waume sahihi, yako maroho ng'ang'anizi ya kutokuolewa, waambie nachomoka kwenye hiyo roho ya kutokuolewa. Omba, ndio maana tuko hapa, hatuli hatunywi, siku tatu kavu hapa. Tuambie Yesu, lazima nichomoke. Na ngoa leo hiyo roho ya mauti iliyotuma kwenye ukoo, na ingoa leo, na ingoa leo roho ya magonjwa, roho ya umaskini, roho ya kukataliwa, roho ya ugumba, roho ya utasa, roho ya kutokujenga, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutapanya pesa. Tunapata pesa zinapeperuka, tunapata pesa hatufanyi malengo. Hiyo roho ya chomorete, toka, achia, achia mikono yetu, achia biashara zetu, achia mikono yetu, achia kazi zetu, achia ndoa zetu, achia uchumi wangu, achia biashara, achia kipato changu. Pesa ya kwangu sio ya kupoteza, haitapotea. Omba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapasakata, endelea kuomba, tuendelee kufuatilia maombi haya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Waambie leo nachomoka leo, waambie leo nachomoka leo, waambie leo nachomoka leo, waambie nachomoka leo, waambie nachomoka leo. Kwenye mikoba ya ukoo, kwenye mizimu ya ukoo, kwenye madhabahu za ukoo, kwenye mikoba ya wakwe, waambie nachomoka. Ndio, haya ni maombi. Tulisema leo tutaomba, tulisema leo tutaomba, ndio tulisema leo tutaomba. Nasikia tu kuendelea kuomba. Tunalichomoa kanisa walikolipeleka, tunakomboa upako, huduma zetu zikarudi, vibali vyetu vikarudi. Ndio, rejesha mafunuo yako, rejesha huduma yako, rejesha kibali kwa mmeo, rejesha kibali kwa bosi wako, kibali kikarudi. Ile roho ya kukataliwa isiwe kwako tena, roho ya kudharauliwa isiwe kwako tena. Mwambie leta kibali, kibali kazini kwangu, kibali kwa wafanyakazi wenzio, kibali kwenye biashara, kibali kwenye mahusiano. Rapasakata, piga hizo roho zinazozuia, vunja hizo roho zinazozuia. Waambie napangua leo kila uchawi na uganga kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Piga hizo roho, piga hizo roho, pasua hizo roho, pasua hizo roho, pasua hizo roho, pasua hizo roho, piga, piga hizo roho, piga hizo roho za madeni, piga hizo roho za magonjwa ukimwi, za magonjwa kansa, za magonjwa umaskini. Piga, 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 pasuka, pasuka, pasuka. Mikoba ya ukoo pigwa. Hakuna atakayemiliki mkoba, hakuna mganga kwenye ukoo. Tunafuta hiyo historia, tunafuta hizo taarifa, tunafuta hayo maneno waliosema tutaachika, tunabatilisha leo kwa damu ya mwana kondoo. Yes, ndio Bwana. Watu wanaoendelea tu kuomba. Ndio Bwana. Watu wanaotufuatilia endelea kuomba ya maombi. Jiambatanishe na maombi, kuna upako sio kawaida kwenye kongamano la tatu kavu. Hapa Ngoma kuna nguvu ya Mungu. Wajoli wa Mungu tumejikusanya kuomba na kumlingana Bwana kwa ajili ya hatima za maisha yetu. Hatutakufa bila kuendesha magari. Hatutakufa bila kujenga nyumba zetu. Hatutakufa bila kukaa kwenye miji yetu. Hatutakufa kabla umri wetu kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa za kudelay. Tunapiga ile ya kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa, piga ile ya kudelay. Piga ile ya kudelay. Ile kesi tunapiga ile roho inayozuia haki yako. Mungu amesema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa na hofu haitatukaribia. Ndiko ulikosema kwenye Isaya 54:14. Na umesema watoto wetu watafundishwa na Bwana. Tunaombea watoto wetu Bwana, tunaombea dada.
Tunaombea wakwe zetu, wifi, mashemeji, wataje kwa majina ndugu zako, amini nawaombea neema yako ya wokovu ingie juu yao, neema ya kukujua Kristo. Tunaombea hata wanaotufuatilia maombi haya, tunaiombea nchi yetu ya Tanzania, neema ya uamsho, neema ya hofu ya Mungu iwe juu yao. Tunaombea upako na neema. Rapa saka. Ndio Bwana. Ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, ila wewe Bwana, tumaini jingine, ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, kimbilio jingine. Jiachilie kwa Bwana. Ila wewe Bwana, tumaini jingine, ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, tumaini jingine, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, msaada mwingine, ndio Bwana, ila wewe Bwana, msaada mwingine. Jiachilie tu kwa Bwana, ukisikia kuendelea kuomba, endelea kuomba. Ila wewe, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, tumaini jingine, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, ndio Roho Mtakatifu, ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, msaada mwingine, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, msaada mwingine, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana. Na uone upako wa Mungu uko hapa. Mwambie tu ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unayeweza kutusaidia. Ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio, ndio Bwana. Mama huyu hana mwingine zaidi yako wewe Yesu. Oh, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, kimbilio Nasikia nguvu ya Mungu iko hapa. Imba tu kama maombi. Uimba kama maombi, wimbo uimba kama maombi. Imba kama maombi. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Imba kama maombi, usiimbe kama wimbo. Unapomwambia Mungu anapokutazama na kugundua kweli msaada wake ni wewe tu. Ndio Bwana. Ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, peke yako wewe, ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe.